Kwa majina naitwa Musa Abdallah Senkubo. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali kuhusiana na BF Suma. BF Suma ni kitu gani? Leo nitaenda kuwaambia kwa uzuri kabisa BF Suma ni nini, inafanya kazi gani, ipo kwa ajili gani na ina manufaa gani kwa kila mmoja ambaye atajiunga na kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Usiondoke hapo ulipo, kaa tukutane katika sehemu inayofuata ili uweze kufahamu vizuri kuhusiana na BF Suma. Karibu sana. Yes, hello. Nakukaribisha sasa sehemu ya kwanza ili uweze kufahamu vizuri kuhusiana na BF Suma ni kitu gani. BF Suma ni kampuni la kimataifa ambalo linajihusisha na uzalishaji wa bidhaa bora za kiafya kwa ajili ya kupambana na changamoto mbalimbali za kiafya katika mwili wa binadamu. Kampuni imeanzishwa mwaka 2006 nchini Marekani ambako makao yake makuu yako katika jiji la Los Angeles pale ambako ndiko uzalishaji unafanyika wa bidhaa bora za kiafya ambazo tunakuja kuzitumia. BF Suma imetawanyika katika mataifa mbalimbali duniani. Afrika zaidi ya mataifa 8, lakini pia Ulaya ina operate zaidi ya mataifa 3. Kwa hiyo ni kampuni ambalo limejisajili na lina vibali vyote vya kimataifa katika uzalishaji wa bidhaa bora za kiafya ili ziende zikatumike na watu kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini BF Suma iko na malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuboresha afya za watu, lakini lengo la pili ni kutoa fursa za kibiashara kwa mtu mmoja mmoja ili watu kuweza kujikwamua kiuchumi, kwa mtu kujisajili kuwa msambazaji wa bidhaa za afya za kampuni ya BF Suma na kuanza kupata faida mbalimbali kwa kuwa msambazaji rasmi wa kampuni. Hivyo basi, tutaenda kufahamu sehemu inayofuata faida ambazo zinapatikana kwa mtu anapojisajili na kuanza kuwa msambazaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Usiondoke hapo ulipo, tukutane sehemu ya pili ili uweze kufahamu faida zinazopatikana ukiwa msambazaji ama muuzaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Stay tuned. Na sasa tunakutana sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaenda kuangalia faida ya kwanza inayopatikana endapo mtu atajisajili kuwa msambazaji rasmi wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Faida ya kwanza tunaita faida ya rejareja. Hii ni faida ambayo inapatikana kwa kila mwanachama ambaye anajisajili kuwa msambazaji wa bidhaa za kampuni. Inapatikanaje? Ukiwa msambazaji rasmi uliyosajiliwa utapata punguzo la 20% ya kila bidhaa inayopatikana kwenye kampuni ambako wewe utaipeleka sokoni kwenye bei ya mteja wa kawaida na kukufanya uweze kupata faida. Kwa mfano, tuna bidhaa kama hii hapa. Hii ni sabuni inaitwa Anatic Herbal Essence Soap. Hii ni moja kati ya sabuni bora kabisa ambayo inapatikana kwenye kampuni ya BF Suma. Sabuni hii ukiwa msambazaji wa kampuni utaipata kwenye kampuni kwa gharama ya 5280, lakini wewe utaipeleka sokoni kwa bei ya mteja wa kawaida. Kwa mfano, hii sabuni inauzwa 10,000. Kwa hiyo wewe utaipata kwa 5280 na utakapoipeleka sokoni kuiuza 10,000 utapata faida ya shilingi 4,720 kwa sabuni moja. Imagine kwa siku umefanya mauzo ya sabuni 10, maanake utakuwa umepata faida ya 47,200. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya rejareja ambayo inapatikana kwa mwanachama ambaye amejisajili kuwa msambazaji wa bidhaa za kampuni la BF Suma na kuweza kuanza kufanya biashara. Nadhani umeona faida ambayo inapatikana ni nzuri, na hata wewe unaweza ukafanya biashara na ukapata faida hiyo kwa ukubwa na ikakufanya uweze kubadilisha maisha yako. Karibu tena, tukutane sehemu inayofuata ili tuweze kuangalia faida ya pili ambayo inapatikana endapo mtu utakuwa mwanachama au msambazaji wa kampuni ya bidhaa za BF Suma. Yes, karibu tena na sasa tuangalie faida ya pili inayopatikana endapo mtu atajisajili na kuwa msambazaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Faida ya pili ni bonus. Bonus hii inapatikanaje? Bonus hii inapatikana kwa mauzo ambayo utakayoyafanya ndani ya mwezi mzima wa biashara. Kampuni itakupa commission kulingana na kile ulichokifanya ndani ya mwezi mzima. Hizi bidhaa zetu za kiafya Kila bidhaa ina thamani sokoni, tunaita point. Kwa hiyo kampuni itakulipa commission kulingana na zile pointi ambazo utakazozifanya ndani ya mwezi mzima wa biashara. Hii ni nje na ile faida ya rejareja ambayo umeipata mwanzo, kwamba itakugea faida ya rejareja, lakini pia itakugea bonus kulingana na kazi uliyoifanya ndani ya mwezi mzima, na bonus hii itategemea na level uliopo wewe kuanzia umeanza biashara. Zinapishana bonus kulingana na level. Hivyo unaona ni namna gani kuna faida nyingi na nzuri zinapatikana endapo mtu utajisajili na kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni la BF Suma. Kwa hiyo tumeona faida ya kwanza ni faida ya rejareja, lakini sasa tumeangalia faida ya pili ambayo ni bonus unaoipata kulingana na mauzo ambayo utakayoyafanya ndani ya mwezi mzima wa biashara. Usiondoke hapo ulipo, tunaenda kuangalia faida nyingine ambayo inapatikana endapo mtu anakuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Kaa hapo hapo ulipo, tukutane sehemu inayofuata. Yes, na sasa tuangalie faida ya tatu ambayo inapatikana endapo mtu atakuwa msambazaji, muuzaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Faida ya tatu ni bonus kutoka kwa watu ambao unafanya nao kazi. Hii maana yake ni nini? Wakati wewe umeanza biashara, ni vizuri ukapata muda wa kuwashirikisha watu wengine biashara waweze kuiona, ili na wao wakiipenda waweze kuifanya kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Hivyo basi wale ambao watakuwa tayari wamejisajili na kuanza kufanya biashara, wakianza kufanya kazi, maana yake wataingizia kampuni pesa. Hivyo kampuni yenyewe pia itakulipa asilimia fulani ya kamisheni kulingana na kazi watakazozifanya wale ambao umewashirikisha kwenye biashara na wakaanza kufanya. Kwa hiyo ukiachana na bonus ambayo unaipata kulingana na kazi uliyoifanya wewe ambayo ilikuwa ni faida ya pili, pia bado kampuni inakupatia faida nyingine ya bonus kutoka kwa watu ambao uliwashirikisha biashara, uliwaonyesha, wakaanza kufanya, wakaisaidia kampuni kuingiza kipato. Hivyo kampuni halikuachi hivi hivi, linakupa asilimia fulani ya kafaida walichokipata kupitia kazi walizozifanya wale uliowashirikisha kwenye biashara. Kwa hiyo unaona ni namna gani kuna faida nyingi zinapatikana ukiwa msambazaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni la BF Suma. Karibu na wewe. Tukutane sehemu inayofuata tuangalie faida ya nne ambayo inapatikana endapo ukiwa msambazaji na muuzaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni la BF Suma. Kaa hapo hapo, tukutane sehemu inayofuata. Yes, okay. Sasa tunakutana tena kuangalia faida ya nne inayopatikana endapo mtu atajisajili kuwa msambazaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni za BF Suma. Faida ya nne tunaita faida ya kuzalisha viongozi. Baada ya wewe kuanza biashara na kukua kibiashara na ukawashirikisha watu wengine kuanza kufanya biashara, wakafika level ya uongozi katika biashara, kampuni itakulipa pia kamisheni kulingana na kuzalisha viongozi wengine katika biashara ambayo unafanya. Hivyo utapata faida kubwa sana kupitia viongozi ambao umewazalisha, kupitia wao na kazi wanazofanya pamoja na watu waliowashirikisha biashara. Kwa hiyo hii ni faida ya nne ambayo inapatikana endapo mtu utakuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Karibu sana BF Suma ili uwe miongoni mwa watu ambao watanufaika na hizi faida. Usiondoke hapo, tukutane tena kwenye sehemu inayofuata ili tuende kuangalia faida ya tano ambayo inapatikana endapo mtu atajisajili na kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Stay tuned. Yes, hello. Na sasa tuangalie faida ya tano ambayo inapatikana endapo mtu atajisajili kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Faida ya tano ni tuzo za safari. Tuzo hizi za safari zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna safari tunaita intercontinental, ni safari ya ndani la bara la Afrika, lakini kuna safari tunaita international ambayo hii ni watu wanaenda nje katika mataifa makubwa ya Ulaya na mataifa mengine yaliyoendelea barani Asia pamoja na Amerika. Safari hii ikoje ama safari hizi zikoje? Hizi safari zimewekewa vigezo. Endapo utavifikisha katika mwaka mzima wa biashara ndani ya miezi 12, Utakuwa umequalify safari moja kwa moja. Kampuni itakulipia kila kitu, itakulipia nauli ya kwenda na kurudi, maradhi, makazi, chakula pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali ya kitalii katika nchi hizo ambazo utakuwa umeenda. Hivyo ni wewe na jitihada zako kuhakikisha unafanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia vigezo ambavyo vimewekwa uweze kuqualify safari, aidha iwe safari ya ndani ya Afrika intercontinental, ama iwe safari ya nje international ambayo ni ya kimataifa katika mataifa makubwa zaidi duniani. Hiyo ndiyo faida ambayo inapatikana na ni faida ya tano endapo mtu atajisajili kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Hata wewe unaweza, hata wewe una ndoto ya kusafiri lakini huna hela, lakini kupitia mpango wa masoko mzuri wa kampuni ya BF Suma unaweza kwa kufanikishia kutembea mataifa mbalimbali bila kutoa hata shilingi 10 yako mfukoni. Karibu sana BF Suma. Tukutane sehemu inayofuata ili kuangalia faida nyingine ya sita inayopatikana endapo mtu atakuwa msambazaji na muuzaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Usiondoke hapo ulipo. Na sasa nakukaribisha ili uweze kufahamu faida nyingine ambayo ni faida ya sita inayopatikana endapo mtu atakuwa msambazaji na muuzaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Faida ya sita ni tuzo za magari. Tuzo hii inatolewa kwa kila mmoja ambaye ataqualify vigezo vya kuqualify gari. Na magari yanatolewa katika makundi mawili. Kuna magari tunaita normal car, kwa maana magari ya kawaida, lakini pia kuna magari tunaita luxury car, yanatolewa kuanzia ngazi za juu za uongozi, tunasema magari ya thamani zaidi. Hivyo ni wewe na jitihada zako za kufanya kazi na kuhakikisha unafikia vigezo vilivyowekwa ndani ya miezi 12 ili uweze kuqualify hayo magari. Hauchangii hata shilingi 10 yako kutoka mfukoni. Zote ama magari haya utayapata kwa kupitia mpango masoko mzuri ulioandaliwa na kampuni kwa kila mmoja ambaye anaweza kufanya kazi kwa jitihada ama kwa bidii yake na kuhakikisha anafikia ndoto zake. Kila mmoja ana ndoto ya kuwa na gari. Hata wewe una ndoto ya kuwa na gari, lakini inawezekana ukawa hauna hela ya kuweza kununua hilo gari, lakini BF Suma imekupa mpango masoko mzuri ambao ukifanya biashara vizuri ndani ya mwaka mzima kwa kujitoa, kwa kujituma ndani ya miezi 12, basi unaweza kuqualify gari moja kwa moja bila hata kutoa shilingi 10 yako mfukoni. Hizi ni faida ambazo kiukweli zinafurahisha na zinajenga kwa mtu ambaye ataqualify, inamfanya hajisikie furaha kutimiza ndoto zake. Hata wewe unaweza. Karibu sana. Tukutane tena sehemu inayofuata kuangalia faida ya saba na ya mwisho ambayo mtu anaipata akijisajili kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Karibu sana, usiondoke hapo, tuangalie faida ya mwisho, faida ya saba. Faida ya mwisho na ya saba ni tuzo ya nyumba. Tuzo hii inatolewa kwa wale viongozi waliofikia madaraja ya mwisho, waliomaliza mpango masoko na wakaweza wakamaintain ile level kwa muda wa miaka 3 mfululizo, basi wao watakuwa wamequalify kigezo cha kujengewa nyumba yenye thamani ya milioni 450. Na sasa bahati nzuri Tanzania viongozi wetu wawili wanajengewa hizo nyumba na kwa sasa zinaendelea na ujenzi. Hivyo hizo kwa ujumla ndizo faida ambazo zinapatikana endapo mtu atakuwa msambazaji, kwa maana ya kujisajili na kuwa msambazaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Unasubiri nini wewe? Hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wana nafasi ya kunufaika kwa ukubwa na hizi faida zote saba katika biashara hii. Mimi nipo nafanya, karibu na wewe tufanye. Safari ni moja, mafanikio ni yetu sote, na ndio maana leo nimeamua nikwambie faida zinazopatikana endapo mtu atakuwa msambazaji na muuzaji wa bidhaa bora za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Karibu sana. Yes, na sasa tunaenda kuangalia ni namna gani mtu anaweza kujisajili na kuwa msambazaji rasmi na kuanza kufanya biashara na kampuni ya BF Suma. Kuna package ama tunasema gharama za usajili wa kuanza kufanya biashara. Tuna gharama ya 154,000. Gharama hii itahusisha mambo yafuatayo. 48,000 itahusisha usajili, ambako katika usajili huu utapata vitu vifuatavyo. Kwanza, utapewa kahawa hizi hapa za kutumia wewe mwenyewe. Utapewa paketi 10 ili uweze kuona ubora wake, iwe rahisi hata kumwelezea mteja wako utakapompata na uweze kufanya naye mauzo. Lakini pia Unapewa nembo hii hapa, hii nembo ya kampuni. Nembo hii tunatumia kuvaa kwenye mashati, kwenye makoti, kwenye nguo zetu, ili kuweza kujitambulisha kwa watu kwamba sisi ni watu kutoka sehemu fulani. Lakini pia unapewa kitabu hiki hapa, hichi kitabu kitabu cha kampuni, ambacho kitabu hiki cha njano ndani yake kina bidhaa zote za kampuni na zinaelezewa vizuri namna zinavyotumika na zimetengenezwa kwa kutumia kitu gani. Lakini pia utapewa namba ya usajili, registration number, ambayo namba hii ndio itakayokuwa inakusaidia wewe kuweza kufanya manunuzi ama kupata huduma ya bidhaa kwenye kampuni kwa gharama nafuu ya membership yenye punguzo la 20%. Na hela itakayobaki ni hela ambayo utapatiwa bidhaa za kuanzia kufanya biashara. Kwa maana ndani ya hela hiyo hiyo 154,000 utafanya usajili, lakini pia utapewa na bidhaa za kuanza kuuza, kwa maana za kuanza rasmi kufanya biashara. Unaweza ukapewa sabuni hizi hapa pisi 20, ama utachagua mwenyewe kuchanganya bidhaa ambazo utaona ni rahisi wewe kwenda kuuza kwa wakati huo. Lakini pia tuna package nyingine ya 185,000 ya kuanzia ambayo ina vitu kama hivi, lakini inaongezeka vitu vya ziada. Kuna vitabu vitatu tofauti ambavyo utapewa ambavyo vitakuwa vinagharimu shilingi 30,000, hivyo vitabu vitatu ambavyo jumla yake ndio itakuja kutengeneza hiyo 184,000. Lakini pia iko package ya 200,000, iko package ya 250,000 kulingana na wewe mwenyewe hela utakayokuwa nayo, na utaona uanze na package gani biashara yako ili uweze kuwa mfanyabiashara rasmi wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Na niseme tu hapa ndipo mwisho wa maelezo rasmi ya kukufahamisha wewe BF Suma ni nini, inafanya kazi gani na kuna faida gani ambazo unaweza kuzipata endapo utakuwa msambazaji na muuzaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Niseme asante sana kwa kunisikiliza na kukaribisha kuanzia sasa ili tujumuike kuwa wafanyabiashara na wasambazaji wa bidhaa za kiafya kutoka kampuni ya BF Suma. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya kuelezana mambo mengine tofauti. Asante sana na karibu sana.